Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni dereva ambaye anasafirisha vimiminika ama alimaarufu mafuta. Ndugu zangu, nataka niongee na madereva wenzangu, lakini pia kuna majambo na ujumbe leo kidogo tu ambao unaweza ukatusaidia baadaye na kutuweka sawa katika hii kazi yetu ya usafirishaji wa mafuta katika nchi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Kiutaratibu kabisa, professional drivers tunapoenda kupakia mafuta tunakuwa na utaratibu, lazima baada ya kupakia kwa mita lazima tuhakiki mafuta kwa dipstick, na dipstick ndio zinatoa hesabu sahihi ama zinatoa uhalali kwamba mafuta haya niliyoyapakia kutokana na TT ninavyosoma katika kila chumba inanipa hesabu au inanipa majibu ambayo ni sahihi. Lakini pamoja nilipakia kwa hesabu za mita, lakini lazima nifanye dipping ili kujua sasa haya mafuta niliyopakia katika chumba namba 1, namba 2 mpaka namba 5 au namba 6 kutokana na tenki lako lime na apartment ngapi, unakuwa umeshaelewa kabisa, kwa ujazo huu na hesabu hizi nilizofanya mafuta yangu nimeyapakia yote. Lakini jambo ambalo ni hatari zaidi, tunapofika sehemu za kushushia haya mafuta, mara nyingi sana kuna baadhi ya madepo tena yamekuwa ni mengi sana, yanakuwa hayafuati hizo utaratibu wa upimaji mafuta. Sasa mimi nataka niongee na wewe dereva leo, usije ukafanya hii kazi kwa mazoea. Endapo unafika sehemu ya kushusha, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya kabla ya kushusha mafuta yako ni lazima ufuate principles za upimaji mafuta. Utachukua dipstick zako, utapima kuanzia chumba namba 1, tena na mteja anatakiwa hakiki mzigo wake kabla hujamshushia, kama tunavyoshushaga mizigo mingine. Kabla hujashusha tuhesabu au tuhakiki sili ama tupime. Kwa hiyo tufuate utaratibu, umwambie kabisa dereva, tajiri wewe, Yesu nimekuletea mzigo wewe. Jambo la kwanza hapa tunataka tupime mafuta ndo tukashushe. Acha kufanya kazi kimazoea. Tunaona madepo mengi yanafanya kazi kimazoea, na sisi tunapigwa shoti kwa mazoea, na sisi tusharizika. Mahali tumefika sasa enough. Tufuate utaratibu sehemu za kushusha. Unapofika sehemu ya kushusha, kata siri zako na huyo manager ama na huyo mpokeaji mafuta, mwambie panda juu twende tukapime mafuta. Acha haraka kwenye ushushaji. Fuata principles za ushushaji kama ulivyopakia. Weka stiki zako katika apartment namba 1 mpaka ya mwisho, pima mafuta yako, piga hesabu kabla hujaanza kushusha. Ukishapiga hesabu ukamwambia ulivyopakia na hesabu ulizopima na ikakuonyesha, basi moja kwa moja sasa twende tukashushe. Wakati huo ameshakuandikia dipping zako, tena andika na ushahidi zile TT. Kama chumba cha kwanza ulipakia 5000, andika 5000, chumba cha pili hivyo. Ukishaandika hivyo, baadaye akija kuambia una short lita 2000, mwambie hapana, hizi ni za kwako, mimi mafuta nilikuletea yote. Kwa sababu leo hii unakuta depo yetu unaambia tu nenda kashushe, alafu ukishashusha unakuambia una 500 na 600. Sasa hiyo 500 na 600 inakuingia akilini kweli? Haikuingia akilini. Kwa hiyo mimi niwaombe sana madereva wenzangu, hii kazi inahitaji elimu na hesabu. Twendeni tukafanya kazi kielimu, twendeni tukafanya kazi kihesabu. Tusiambie tu ukifika bana unga hauwezi pipe shusha. Ni kosa moja baya sana, ni kosa kubwa sana. Tuacheni haraka tunapofika sehemu ya kushushia. Tufuate utaratibu. Tajiri kama mhusika mteja hataki kufuata utaratibu wa upimaji wa mafuta kuhakiki mafuta yake, ni bora ukastiki bila kushusha haya mafuta kuliko kukimbilia kushusha alafu ukatoka na shoti lita 800 alafu huna ushahidi wowote unaokuonyesha kwamba mafuta uliyaleta. Lakini kitendo cha kudipu, ya kudipu stick, yani kwamba kuyapima katika stiki zako ni jambo la muhimu sana ambalo litakusaidia wewe. Hata mtu akija kwambia lita 2000, unamwambia mafuta lita 2000 vipi wakati nimeleta hesabu zako zote? So mimi niwaombe sana madereva wenzangu, tubadilike na tuwajibike. Tufanye kazi kitaalam. Hii kazi sio mbaya, ila mifumo ndio migumu. Asanteni sana, naomba kuwakilisha kwa dereva wote wa truck na dereva wote wa tank. Njoo kwa hoja, njoo kama unaona kuna sehemu nimeenda tofauti, nasubiri comment yako hapo kama dereva wa tank, kama dereva wa truck, ili tuende sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.